Donc ni kurassurer population kwamba iwe calme, tumeshajiingiza déjà mu dossier kujua nini iko ma conteneur, na après mission tutawaambia réellement nini ilikuwa mwale ma conteneur.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao yiungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Tume kubwa lililoundwa na Baraza la Usalama la Jiji la Uvira, shirika jipya la kiraia, baraza la vijana, wapasha habari pia MONUSCO lilishuka kwenye bandari ya Kalundu hii leo tarehe 5 Februari mwaka 2022. Lengo la shughuli hiyo ilikuwa kuchunguza uwazi ni vyombo gani vinavyokuwa ndani ya makontena za MONUSCO zinazopatikana kwenye bandari ya Kalundu. Hayo yametokana na kuingia kwa makontena za MONUSCO kwenye bandari ya Kalundu kutokea jijini Kalemi. Kontena ambazo uvumi zimetajwa kuwemo ndani vifaa vya vita ambavyo vinaweza kuyumbisha usalama jijini Uvira. Andre Dunia Mashaka, mratibu jimboni wa shirika jipya la kiraia ukanda wa kusini mwa jimbo ya Kivu ya Kusini, anataja yaliyofanyika kwenye bandari ya Kalundu hii leo.
Hatujafika mwisho wa kazi, lakini kwanza tunashukuru serikali kwa sababu kisha kuiona imeambia MONUSCO kwamba raia inalalamika haina certitude ya vitu ambavyo vinakuwa makontenere yake, na serikali ikaturassurer kwamba tutafanya descente sote pamoja, na leo sasa tumekuwa kwenye port ya Kalundu. Kazi haijaisha bado, tumefanya kwanza réunion kidogo MONUSCO, service ya sécurité na sisi shirika la raia, na tumepata compromis kusema kwamba tutacréer commission ambayo itakuwa inafuatilia haya mambo, kwa sababu hii conteneur ni lot ya kwanza, kutakuja zingine conteneur, na tukasema kwamba hapa hakuna mazingira mazuri ya kufungula na kuvérifier conteneur par conteneur. Tutakuwa na kamata mtu wawili watatu wanashindikiza ile maconteneur mpaka kwenye zitafikia kwenye MONUSCO. Kisha kule kunakutaniwa wa journaliste, société civile na ba jeune, tuna vérifier ile maconteneur pamoja. Mais kwa kurassurer tulisema kwanza leo wafungule conteneur kama mbili, na wamefungula mbili, tumekuta kwamba mko matériel de construction, na mbele waifungule wametupatia liste au manifeste kwenye ile bitu yote iko mwa ile conteneur, na tulikuwa tuna vérifier conteneur par conteneur. Tulifungula mbili, ile mbili imetupatia mwangaza kwamba mambo ambayo tutakuta kule labda inaweza kuwa tofauti au ikafanana na yenye tumeona leo.
Shughuli hiyo ilikuwa pia na lengo la kukimbiza mashaka yote na mawazo mabaya dhidi ya MONUSCO ambayo ni msaidizi wa serikali ya Kongo, ametaja hivyo Kifara Kapenda Kiki, meya makamu wa jiji la Uvira.
Okay, natafuta d'abord kuambia kama sisi tuko watumishi wa serikali, tuko hapa wa représentant wa chef de l'État, Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mwenye iko na ile slogan yake wanasema le peuple d'abord. Tukiwa au service ya peuple d'abord, tuliweza kulamuka siku mbili siku tatu hapa mvile yetu ya Uvira na mahabari mbalimbali ya kutafuta kusema kama wapartenaire wetu wa MONUSCO wameleta babunduki, wameleta vitu vyombo mbalimbali ya kuweza kila mtu anasema lwake. Sasa sisi en tant que représentant ya l'État Tulikuwa na ile jukumu ya kutafuta kimya, usalama ndani ya ville. Wakati population iko na besoin ya kujua kitu fulani, ni mapasho yake, yeye ndio mwenye nchi, ni mapasho yake. Basi ndio maana tuli Conseil de sécurité kupitia pia kikao kya société civile na jeunesse tuliwaita na ruhusa ya partenaire MONUSCO juu ifo muyue kama MONUSCO hawakukuyaga wenyewe hapa, ni l'État congolais ndio mwenye aliwaitaga ili wakuye kumusaidia. Wakati tulipata ile habari tukamuuliza MONUSCO, sasa wewe mwenye unakuja kutusaidia juu ya usalama, ayo natafuta tena kutuletea? Akatuambia sisi haiko ndio kazi yetu, na kama mkipenda muje tuwaoneshe kama ile mambo yote nasemewa ni ya uongo. Basi ndio tumekamatana sisi wote, Conseil de sécurité, société civile, jeunesse, sisi wote tulishuka sur place, tulifanya kwanza réunion, après tukashuka tukaenda kufungula conteneur. Ma conteneur ni mingi sana, hatungeweza kumaliza kuweza kunani. Mais tulikamata échantillon na tukakamata kikao kikundi kimoja kenye société civile na nani watakuwa ndani ya commission, watashindikiza Conseil de sécurité na partenaire wetu MONUSCO ili antuka pasikuwa hata hitilafu moya kwa vyombo vyote vyenye vitapitishwa na MONUSCO kutoka Kalemie kufikia hapa. Natafuta pia kuambia population kama hii ba conteneur MONUSCO iko nafunga bureau yake ya Kalemie. Sasa vile vyombo vyote iko na vileta hapa ni vya mingi, ni kwenye bako wanaenda kujenga kambi ya mpya ya MONUSCO hapa.
Kwa kuwa kontena zimoja hazijafunguliwa, Andre Badunia Mashaka anakuwa na ujumbe huu kwa raia wa Uvira.
Kumbe ni kutaka kuambia watu conteneur zitatoka Kalundu zitaenda ku MONUSCO, zitakuwa zinakuwa shindikizwa na mtu wa société civile na ba jeune na ba membre ya sécurité ya conseil ya sécurité. Alors conteneur zikisha kufika kule, tutakuta wengine wa journaliste wako kule na watu wengine, tunafungula ile makontenere pamoja, kisha tunajua nini iko mle ndani. Kisha kazi tutaambia watu nini kinaendelea, lakini il faudrait ni préciser kwamba MONUSCO ilituambia kwamba wako wanahamisha, wako wanafunga base yao ya Kalemie, na ile vitu ilikuwa Kalemie ndio wako wanaleta huku pour que bisaidie kufanya makazi ambayo wako wanafanya hapa. Et donc ni kurassurer population kwamba iwe calme, tumeshajiingiza déjà mu dossier kujua nini iko ma conteneur, na après mission tutawaambia réellement nini ilikuwa mwale ma conteneur.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.